Sana Kemuma. Kwingineko, mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini imesababisha uharibifu katika sehemu mbalimbali huku watu wawili wakiripotiwa kuaga dunia baada ya mvua kubwa iliyonyesha kwa zaidi ya saa 6 kaunti ya Garissa. Virginia Mutheu anaripoti.
Wazee wawili waliaga dunia kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Garissa. Kuthibitisha visa hivyo viwili, kamishna wa kaunti ya Garissa Solomon Chesut alisema wawili hao walikuwa wakijaribu kupita barabara zilizofurika maji waliposukumwa na maji na kutoweka. Akizungumza na vyombo vya habari, Chesut alisema miili ya wawili hao ilipatikana asubuhi na polisi wamechukua kesi hizo.
Last night it rained over the whole night and unfortunately we lost two lives. One in Garissa sub-county, another one in Liboi sub-county due to floods. The two old men were got drowned. Their bodies were recovered in the morning and police have taken the necessary action.
Aidha, mvua hiyo imeendelea kusababisha athari ikiharibu nyumba na maduka yaliyo kando ya barabara katika kaunti ya Garissa. Chesut aliwaomba wananchi kutopita katika barabara zilizofurika maji na kuvuka mito wakati huu wa mvua, huku akiomba mashirika ya misaada na washirika wengine kusaidia katika kupeleka chakula na usaidizi wowote kwa maeneo yaliyoathirika na mvua inayoendelea.
So we are appealing to donors and like-minded colleagues, both from the national and the county government, to assist us airlift food to those sub-counties which are cut off.
Hafla ya usafirishaji wa vifaa vya mtihani ilikumbwa na tatizo kufuatia ajali ya kuhuzunisha ya helikopta iliyotokea katika kaunti ndogo ya Masalani asubuhi hii na kusababisha kifo cha mwalimu mkuu. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Ahmed Nur Ismail, kwa sasa naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Masalani alipatwa na ajali hiyo baada ya kugongwa kichwani na mkia wa helikopta ilipokuwa iking'oa nanga na kumuua papo hapo.
The helicopter which was ferrying exams from Masalani DCC's container got involved in an accident where one deputy head teacher, Ahmed Nur Ismail, was hit on the head by the rear rotor of the helicopter. He died on the spot.
Hata hivyo, Kamishna Chesut amesisitizia maafisa wanaosimamia mitihani na umma kwa ujumla kutokaribia helikopta zinapotua ili kuepuka majanga kama hayo. Virginia Mutheu, Runinga ya KU.
Na kirudi tunakuletea taarifa za michezo, siende mbali.